Kinachoendelea Simba kwa sasa kama mzee wa mashuka, una furaha nacho au unaonea huruma?
Nina furaha zaidi kwa sababu mimi ukitaka niwe na furaha na niendelee kunenepa, Simba wao wanagombana hivyo hivyo. Na ndio maana mimi Simba inapoharibu mimi nafurahi zaidi.
Sio kwamba unaonea huruma.
Niwaonee huruma, niwaonee huruma ya nini? Yaani mimi na tena unaweza ukakuta sasa ndo maana ukiangalia kwamba mimi hadi juzi niliangua kicheko kikubwa sana, nikacheka sana. Hawamo kwenye lile kombe. Kombe jipya linapoanzishwa Yanga lazima ndio wa kwanza kulichukua. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza Azam yenyewe, Azam Federation yapi ilipoanzishwaga mara ya kwanza kabisa, Yanga ndo namba moja kulichukua.
Kwa nahisi RDB ndio nyinyi.
Vikombe vilipoanzishwaga kwamba sasa ligi inaanza kuwa na vikombe, Yanga ndo akawa kwanza, ndo maana na vikombe vingi. 39 tunachukua cha 40 kesho kutwa.
Hii ya CRDB.
Kosi ya RDB ya NBC hiyo tunachukua kikombe cha 40. Sasa hivi CRDB kaingia kwenye hii Federation tayari, na yeye tutakuwa sisi ndo wa kwanza kukichukua. Hatuwezi kumwachia mtu kwa sababu sisi ndo wananchi na timu ndo ya wananchi. Timu ilileta uhuru. Bila Yanga uhuru usingepatikanika hapa. Bila Yanga uhuru usingepatikanika Sauzi. Bila Yanga uhuru usingepatikanika Zambia. Sasa unafikiri Kaunda paka kuja kununua lile eneo kwamba hapa sasa paitwa Kaunda, unafikiri ilikuwa ni kwa sababu Yanga ameenda kutetea uhuru kule, wamepata uhuru. Kwa tunapoongea kwamba wananchi tunakuwa tuna maana zetu. Sisi hatuongei kusema kuitwa wananchi kwamba kwa ajili ya jina tu. Sisi ni wananchi ambao kuna baadhi ya nchi zimepata uhuru kupitia Yanga. Ikiwa mojawapo Tanzania hii hapa. Nyerere alianzisha Yanga kwa ajili ya kutetea nini? Kwa ajili ya kutetea uhuru, kwa sababu wabepali walikuwa wapendi makundi makundi. Nyerere akafikiria akasema hapa inabidi nianzishe timu ambayo nitakuwa Yanga.
Ha?
Sushaelewa? Kwa na maana sasa watu wanacheza mpira kumbe wanapeana habari. Watu wanasema wako wabepali wakija pale wanakuta watu wanacheza mpira sema watu wanajifurahisha. Kumbe watu wanataka kuwapindua. Haikupita muda mrefu tayari tuko mpindua ya wananchi, tumekuwa huru. Watu wakaanza kutafuta msaada Tanzania. Jamani, waliotoa nani walio hapa uhuru, tunaombeni na sisi wajua tupe uhuru, tukaitwa Sauzi.
Ha?
Tumeenda kuwapa uhuru, na ndio maana ukiangalia kwamba Sauzi jezi zao nyingi ni njano na kijani.
Yanga hao.
Yanga.
Ndugu zenu.
Tumetoka hapo tukaenda Zambia, tukaenda kuwatafutia uhuru. Wa Zambia msipate tabu, sisi tupo. Tumewapa wa Zambia uhuru. Ndio maana ule uwanja unaitwa Kaunda. Na ndio maana ukiangalia kwamba baada ya Kaunda kufa, waliosikitika ni Yanga zaidi kuliko hata Wazambia wenyewe. Si unanielewa?
Kuelewa vizuri.
Kwa sisi tumeumia zaidi kuliko hata Wazambia wenyewe. Kwa sisi wananchi tunakuwa tuna mambo yetu ambayo kwa mnajua kabisa kwamba sisi tuna msaada wetu katika nchi, baadhi ya nchi fulani fulani. Uliza kwamba kwa sababu timu ya wananchi imeanzishwa na Nyerere, lakini timu ya Simba imeanzishwa na Waarabu, ndo hao Wahindi. Ukiangalia Waarabu au Wahindi ndo wale ambao walikuwa wanawatoboa mababu zetu visigino vya nyuma. Wao ndo walikuwa wanaungana na wabepali wenzie. Sasa nitoke hapo nije nianze kusema kwamba Simba mimi Simba si niombe mabaya. Mimi Simba nitaiombea mabaya mpaka kufa kwangu.
Uzalendo kwanza.
Uzalendo sina, ungekuwa uzalendo kwamba Ahmed Ally asingetucheka sisi kutolewa kwa penati
Kile kitendo kilikuumiza sana.
sana kuliko sio kawaida.
Ile iko Cairo pale anafurahia.
Anafurahi sasa, alafu kiangalia mwenyewe mwananchi.
Ahmed Ally msemaji wa Simba.
Ahmed Ally ni mwananchi, yani kule anavunga tu, lakini katika watu ambao ni wananchi kindakindaki kadi anayo. Kama hataki akatae aseme kwamba mimi sio mwananchi, tumpe vielelezo.
Mzee mashuka, mzee mashuka.
Mwananchi, tunaanzisha mwananchi. Nani Harmonize anatumbuiza pale, MC alikuwa nani?
Sasa ile MC tuna
Nimekuambia hivi, MC alikuwa nani? Maneno aliyoyaongea akasema kwamba iliyopita alikuwa ni makelele, hii ndo yenyewe. Ahmed Ally anaongea kwamba tamasha lililopita, yani lile lilikuwa sio tamasha, hili limepita lilikuwa ni disco vumbi. Hili ndo tamasha lenyewe la wananchi.
Akatamka hivyo.
Alitamka hivyo. Tunamsajili Aucho. Anakuambia sasa hivi mimi naitwa Halidi, naitwa Ahmed Aucho, Ahmed Ali Aucho. Vielelezo vipo. Hakuna. Nataka uniambie, tunachukua picha alizopiga vikombe na Yanga Jangwani pale, alafu atupe alivyopiga na Simba. Sisi picha alizopiga vikombe akiwa Jangwani pale tunazo. Sasa tuonyeshe sasa alizosema kwamba mimi nimepiga vikombe nikiwa na Simba.
Kabla hajawa msemaji.
Kabla hajawa msemaji, wakati hapo yuko Azam. Kwanza kabla hata hajawa Azam, wakati bado ndio yuko mtaani. Wananchi tunajuana. Yaani wananchi tunajuana.
Ni mwenzenu huyo.
Yule mwenzetu, ile isipokuwa kwamba kule ameenda kutafuta riziki yake, basi maisha yaende kwa ajili ya familia yake. Yaani yule pale sio kusema kwamba alifurahi. Yaani yule pale hata kama alikuwa anacheka, alikuwa acheki Yanga kutolewa, alikuwa anaicheka Simba kufungwa mara mbili mfululizo, kwamba tumekuja hapa na hapo tunafungwa. Kwa alikuwa anafurahi kijanja janja. Kwa sisi tuliosoma Cuba tumemnukuu. Halikuwa aicheki Yanga, alikuwa anaicheka Simba
Ile siku ambayo mmeondoshwa na Mamelodi.
na Mamelodi.
Kwamba alikuwa anafurahia?
Alikuwa anafurahia Simba kufungwa nje ndani, kwa sababu alikuwa anajua na hapa tunafungwa. Yaani kama kupigwa kikeni na kiumeni. Yaani umepigwa kwa mkeo, umeenda kupigwa na kwa mkweo. Yaani mtu anakuja na kupiga mbele ya mke wako, alafu tena na kuchukua naenda kupiga mbele ya wakwe zako.
Ndicho kilichotokea.
Ndio kilichotokea kwa Simba. Uzuri wenyewe wameshatoka, wamefunguka.
Tajiri Mohamed Dewji.
Mohamed anasubiri tu tarehe yake ya kumalizia milioni 15 asainiwe kwamba timu hii hapa ya kwako aipeleke wapi huko India. Ile baadaye Simba inaenda kucheza India.
Simba hii
Mo atakapomalizia milioni 15 yako, so bilioni 15, kwa sababu alitoa bilioni 20, walikubaliana bilioni 35. Akatoa bilioni 20, bado bilioni 15. Atakapoimalizia tu tayari wanasainiana, tayari Simba inaenda India. Inaenda kushindana na kikombe cha pilipili.
inahama Tanzania. Inahama Tanzania?
Mimi ndo nakwambia. Kwani Mo si Muhindi?
Si Tanzania.
Si Muhindi? Mo si Muhindi?
Mtu wa Singida asili yake.
Bwana, Singida tunajua kwamba kule kuna Wanyaturu, kuna Wanyelamba na makabila mengine. Ila kabila maarufu ni makabila mawili, Mnyaturu na Mnyelamba. Kwa mengine ndo yanafuata. Sasa je, Mo kabila gani? Sawa ni mtu wa Singida, sawa unavyosema mtu wa Singida, lakini Mo kabila gani?
Mimi hilo sijui ndugu yangu.
Sasa kama ujui, ina maana yule ni Muhindi dhahiri. Kwa hiyo ina maana kisha inunua ile Simba, anaichukua anaipeleka India, wanaenda kugombania na kombe la pilipili. Yaani utake Mo anaichukua timu, usitake Mo anaichukua timu.